Media mama, media baba.
Wewe unataka kusemaje?
Yaani kuna media baba, media mama. Mpenja TV the top. Aioji vitu vya ovyo ovyo.
The top of the country of German countries.
Kasoma huyo.
Maana yake unajua.
Umeona?
Au kasoma?
Huyu kasoma huyu.
Yeah, sana judo mle nimepita.
Kapita.
Unajua hamna Msukuma mshamba. Sisi Wasukuma tumesoma bwana.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Wasukuma mmesoma sana mpaka
Ukitaka tuseme
Kasoma huyu mpaka la 4, mpaka la 4.
mmesomeleza.
Nne.
Mpaka la 4.
Kuna kusoma na kusomeleza. Wewe wapi?
Tumesoma. Judo kule.
Mmesoma.
Bana Mpenja TV, karibu kwenye show ya leo, show ya kibambe. Tumekuja kuonyesha burudani.
Show ya kibambe uongo?
Show ya kibambe. Na wewe unakoleza maneno. Bwana, tulizo taratibu, wewe jajua Msukuma akikosea wewe kausha. Tunakuja kuangalia burudani. Tunakuja kuangalia burudani ya wananchi leo. Kama mnavyoona, hawa watoto wa kurugenzi sasa tumekuja kuwafundisha namna ya kucheza mpira. Sisi kama wale mayatima unapiga tunawaelekeza namna ya kucheza mpira. Umeelewa?
Kweli kabisa, kweli sahihi.
Sisi sio mpaka tuingize wala wakubwa, aingie sio nani waingie wadogo wadogo tu wacheze mpira.
Kwamba leo hamtaki kumuona Mayele, hamtaki masuala ya kutetema leo.
Mimi simtaki Mayele. Simtaki Mayele.
Sasa kutetema
Mayele mimi simtaki. Yaani kwa kikosi cha leo mimi binafsi.
Leo hii.
leo.
Kwa leo wananchi hamtaki kutetema.
Leo nikipewa nafasi kama mshauri wa klabu. Maana ukiniuliza maana unajua kwanza jina langu nani? Unajua?
Jitambulishe.
Hajajua. Unaona bala hapo. Naitwa Abduli Mgunda. Abduli?
Abduli?
Yaani Abduli? Hii ndo Abduli Mgunda.
Naitwa mzee wa mchele Mpenja TV.
Sawa.
Jamani, mzee wa mchele Mpenja TV, Abduli Mgunda.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuna kitu kimoja ambacho kipo, sawa? Kwa timu kama ya leo, mimi binafsi simtaki Mayele, binafsi Aziz Ki simtaki. Feisal akae beki tu. Yaani Feisal akae beki.
Leo hii.
Yaani ujue mtoto kama hao sio kuwapiga goli kibao kesho wanakukimbia. Hawa timu kama ya leo unawafundisha mpira. Binafsi leo 9 kama ndio unapanga kikosi. 9 Zuchu, 10 Wasama, upo hapo. Feisal beki.
Mbona Zuchu Wasama vipi tena?
Sasa kwa Yanga yangu ina shida gani? Hem, tuongee tu ukweli sasa.
Hata wako wapi hawa kina Zuchu Wasama?
Tutoe mfano. Hamna, no, hizi ni tambo za mfano, sawa? Tufanye kitu kimoja. Namba 10 mweka Aziz Ki. Sawa? Nyuma kuna Aucho hapa. Sawa? Tumweke na wote hapa. Aidha Sure Boy au Fei. Sawa? Sasa namba 9. Hem, tuangalie tu ukweli. Kwa namba 10 yetu Aziz Ki, 9 hata 9 anakikata Zuchu anashinda.
Mayele basi jamani
9 anashinda. Kwa mikrosi ya Lomalisa hii, Mauasama akitokea hapa akanachungulia kati anashinda.
Yaani kwamba Mawasama ndo hajacheza leo hapa, Mawasama, Zuchu.
Tutaonea hawa. Yaani mimi anapanga kikosi kiukweli. Sitaki kabisa kumuona Mayele leo anacheza, sitaki kumuona Aziz Ki, sitaki kumuona Feisal. Sawa? Lomalisa ana tabia mbaya, mimi namjua. Ana tabia ya kumwaga maji, ni maji katika karudisha.
Kivipi?
Sawa? Sure Boy mama katika karudisha, tutawaonea. Sawa? Leo hawa tunawafundisha mpira.
Sawa, kwanza tuanzie hapa. Golini pale akae nani?
Yaani sisi tunamweka kipa basi tu. Kwa sababu tukimweka kipa kama tujaweka, unasemaje ndugu yangu?
kabisa, na mimi na shauri leo pale golikipa asiwepo mtu yoyote, pakae wazi, alafu huku tuweke watoto vijana vijana hawa wacheze na wenyewe mpira.
Tukimweka kama paka wazi tu.
Kama kina nani?
Wote tu mtaani wapo kibao.
Bryson naye acheze jamani,
David Bryson apate nafasi leo.
aburudike. Hawa wakurugenzi wa hivi timu wakurugenzi, Wakurugenzi FC inatoka Mwanza, Wasukumani huko.
Kurugenzi bana. Inatoka Maswa hiyo. Maswa, Simiyu.
Wewe asikilizeni Wasukuma, hamna Wasukuma wanaojua mpira. Kazi ya Wasukuma tulime ubwabwa, tulime michembe hivi kama hivi.
Kupepeta michele.
Kama mimi
Basi.
Sasa mbona kuna Wasukuma wanaopiga mwingi?
wala mimi sikiliza, mimi ni Msukuma najua kucheza mpira kabisa. Lakini nisema kwa sisi Wasukuma kazi yetu ni huku kile huku. Tuachane na mambo ya mpira. Mimi ni usao niweke pale. Ah, wewe.
Usionyeshe sana.
Umenielewa?
Sasa mbona unaumaliza wote kabla hata mchezo wenyewe, mchele wote umemwaga.
Nina tani 335 kwa sababu ya Yanga tu.
Tani. Gari ile kule kuna mchele.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuangalia burudani.
Hata kumwagika haina shida.
Kazi ya mashabiki sisi ni kushangilia na kuja kama hivi.
Sasa kazi ya huo mchele leo mimi nataka nijue kazi yake nini?
Kwanza dada Baraka Mpenja, utakuwa mchele uonze kama suna. Oh. Mchele mzuri huo. Utaonja. Utaonja. Kazi ya mchele ni kupepeta. Ukiona mpira umerushwa hivyo
Bwana usiniambie kazi ya mchele kupepeta, kati ungo ndo kazi yake, unapeta nani vitu vingi mchele kama hivyo.
ni kweli.
Unaweza kaeka maharagwe ukaona unachagua chagua.
Mpaka umefika hapa huu ungo manake umeagwa. Hauwezi kuubeba tu ungo from nowhere.
Wewe baby huo.
Umenielewa?
Acha bana.
Mimi nielewa nikikwambia ungo
Wewe ubebi huo.
Eh?
Labda tukuruhusu.
Na wewe milioni 1 huwezi kubeba ungo
Labda tukuruhusu ubebi huo
Kunyanyua?
kabisa.
Kwa nini?
Ungo huwezi kufika uwanjani hapa, utakuwa chizi.
bila ruhusa. Labda tukuruhusu.
Jaribu.
Hebu tumwachie bebe, tumwachie bebe.
Dada, unataka utangaze Baraka Mpenja?
Nitangaze ndio.
Kama unataka utangaze usibebe ungo.
Kwa nini siri ya ungo? Mbona mnaanza kunitisha mapema sana?
Nikifanya hivi watoto wa Jangwani wanapiga pasi ta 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 ta.
Acha bana.
Ukifanywa hivi cross ile Lomalisa anafungua maji kama yamekatwa sijui yamefunguliwa kule.
Mama yangu. Lomalisa we.
Anakuta mzee akutetema. Ti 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 ti.
Weka.
Msukuma wa kwanza kutetema taifa Maradona mimi.
Acha bana. Wewe huyo. Maradona kamaliza na anaondoka.
Ndo kama hivyo bwana. Leo hapa tupo kwa ajili ya kuonesha mpira, kuwafundisha mpira, sio kuwaumiza. Binafsi mimi leo sitaki kumuona Mayele, Feisal, Ziki sitaki.
Na kama magoli mangapi hivi?
Yaani wamfunge hata moja lakini wafundishe mpira. Basi.
Kwa moja, lakini afundishwe mpira.
Mfundishe tu mpira. Afundishe mpira.
Anafundishwaje?
Yaani mpira anavyochukua Feisal pale pap, anamwambia ndo nakutolea tu mfano, nakutolea mfano.
Hata Feisal umesema hutaki kumuona.
Amechukua pap, anambia umeona mpira unavyochukuliwa, unatulizwa hivi. Umeona? Unawekwa hapa. Unaona kabisa hapa naelewa, lakini ukimuumiza kwa kumfunga sana kesho aji. Hata shuleni angalia we mdada. Nasari unaona anavyofundishwa. Tunafahamu unamnyenyekea mtoto ili unamhendo ili kesho aweze kuja kwa fulana kukupenda wewe. Ukimtisha mtoto kesho aji, mama mimi naogopa madam fulani mkali, sawa? Kwa hiyo sisi naenda kufanya hiko. Naenda kufanya hiko. Kwa hiyo ndugu zangu, wanayanga wenzangu mliopo huko majumbani, mabandani na mlokuja hapa. Leo tunafundisha mpira. Basi. Kwa ni hilo ndugu mwandishi.
Sawa, umewasikia wana Yanga wanakuambia kwamba leo Kurugenzi hataki kupigwa nyingi kwa sababu kwanza wanashiriki ligi daraja la kwanza, ili hata akifika kule ligi kuu wasiwaogope sana. Yanga akasema ise wanatupiga nyingi sana. Kwa hiyo leo wakawa wajifunze. Kwa hiyo sana sana leo ni macho, peni na karatasi ndivyo ambavyo vinatakiwa vifanye kazi sana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora ambao hauna makando kando kabisa, lakini pia wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali lakini pia na nguo za kiume. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.